Dr. Jackson tumekutana Instagram.
Mm.
Ehe, ni moja ya watu ambao wanafuatilia kipindi, kwa hiyo alikuwa na pia ni mtaalamu wa mambo ya mahusiano, counseling na vitu kama hivyo. Hii inaonyesha ni jinsi gani watu ambavyo wanapenda kipindi na wanafuatilia na jinsi gani tunavyopata. Watu wengi huwaga tunasema tunawapata kupitia mitandao ya kijamii, wanatutafuta na nini, wanakuja, na bado tunaendelea kupata wageni wengi sana kupitia mitandao ya kijamii, au mtu anakuunganisha na mtu na mtu na mtu na mtu na mtu.
Yes, kupitia yeah.
So karibu. Tulivyokuwa kwenye soga tulikuwa tunaongelea kuhusiana kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ana lugha tofauti, ukasema kwamba umependa sana hiyo mada. Wewe unaweza kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi hivi kweli mtu mnaweza mkadumu kwenye mahusiano ya kimapenzi kama mna lugha tofauti?
Yeah. Kwa muda kidogo, kuna pointi moja ulizungumza kwamba unajua mapenzi yalivyo, unapompenda mtu haswa, sio ule unafiki, utafanya effort uzungumze lugha yake baada ya muda.
Mm.
Unajua siku zote kwenye mapenzi, mtu ambaye anapenda kweli kweli haswa huwaga kuna nguvu ya ziada alionayo. Ndio maana tunasema wakati mwingine kwamba mapenzi ni hisia tamu zisizochosha. Sometimes unaumia lakini hauchoki kwa sababu kuna sehemu ambayo unatamani kufika.
Yes.
Kwa hiyo kama unampenda yule mtu, utafanya effort and at the end of the day utaongea lugha yake.
Lugha yake.
Na mwanzoni kwa sababu bado hujajua kuongea lugha yake, mnaweza kuelewana vizuri. Kwa sababu mapenzi ni mawasiliano ya moyo na moyo.
Mm.
Kuna maamuzi ya Boke kama Boke, lakini kuna maamuzi ya moyo wa Boke. Sometimes you can fall in love na mtu ambaye kwa wewe akili yako haipo tayari kuwa naye, but moyo wako uko convinced tayari kuwa na ule mtu.
Yeah. Yes.
Na ukiangalia mara nyingi kwenye saikolojia tunasema kwamba mahusiano mengi, tatizo lilopo kwenye mahusiano, unakuta kwamba mtu amepoteza uwezo wa kuweza kupatia akili yake maamuzi yaliyopo kwenye moyo wake. Kwamba moyo na maamuzi fulani, akili nayo ina maamuzi fulani. Akili yangu inaniambia niwe na msichana mzuri kama Boke, kama wewe, kama wewe. Unaelewa? Hii ni akili yangu. Moyo wangu unaniambia kwamba hapana, niwe na msichana simple fulani ambaye yupo hivi. Kwa hiyo at the end of the day unakuta kama mtu, kwa sababu moyo ukishazoea kitu unakuwa sugu. Ni kama vile ile conscience ya ndani inakufa. Unaweza kufanya unavyotaka, lakini unaweza kuwa na mahusiano naye, hamzungumzi lugha moja na mahusiano yakadumu. Nimeshawahi kuwa kwenye mahusiano kama hivyo.
We.
Wakati mimi nimeenda kusoma mahusiano Spain, Barcelona, chuo cha St. Peter University kipo Barcelona, ndio sehemu nilienda kusoma mahusiano, saikolojia, ndoa, uchumba na tendo la ndoa. Nilipoenda chuoni pale, nilikuwa na mahusiano na mtu pale chuoni. Yeye anaongea Kispain, wakati mimi bado sijajua Kispain kwa sababu miezi mitatu ya mwanzo chuoni mnafundishwa lugha. Nilikuwa sijajua Kispain. Lakini you can't believe, nilikuwa naongea naye mpaka ananielewa. Yaani mpaka ananielewa.
Unapambana.
Yaani tena huchoki, unajua huchoki.
Eh.
Una feel tu una enjoy, yani tena una enjoy vizuri mpaka ikafika muda sihitaji hata kutamka kitu, anajua kwamba muda huu huyu mtu anataka labda tutoke dina, muda huu mtu anataka twende cafe tukale, muda huu mtu nimemboa.
Eh. Yeah.
Unaona?
Eh.
Kwa hiyo taratibu mpaka nakuja kujifunza maneno machache machache ya Kispania ya kumwambia kama niache, umenikera, umeniboa nini na nini. Lakini tulidumu kwa muda mchache mpaka nikafahamu lugha. So ukimpenda mtu kuna effort
Okay, shukran sana.
Yes, asante.
unafanya.
Tukirudia